Naitwa Apostle Johannes. Mungu amenipa neema nikufundishe. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ili uchomoke haraka kwenye umaskini ule wa kutupwa, fanya haya mambo 9 haraka. Umekuwa ni mtu ambaye unachukia umaskini kwenye maisha yako. Hutaki kubaki chini, unataka kuwa juu, hutaki kuwa mkia, unataka kuwa kichwa, kama Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 inavyosema. Je, ni mtu ambaye unataka umiliki na ufanikiwe kama jinsi kutoka kile kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 19 au 1 mpaka 9. Je, unahitaji ufanikiwe kama jinsi Mungu alivyotamka kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 na Mwanzo 12:3 mpaka 2, 2 mpaka 3? Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yeyote duniani, huwa unasema wazi au hausemi wazi, unataka utoke kwenye hali inayokusumbua, hali ya kukata tamaa, hali ya umaskini, hali ya kuchoka, hali ya kukata tamaa, hali ya kukosa mwelekeo. Sasa Mungu amenipa neema nikufundishe. Tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tuna mafundisho na maombezi, na Mungu atatengeneza ufahamu, hekima, maarifa ya kimungu ili uweze kufanya mambo makubwa duniani. Leo tuna topic hiyo, tumeshaiona kwamba ukichomoka fanya haya mambo 9. Ukitaka uchomoke kwenye hali ngumu, umaskini, kukata tamaa, kushindwa, fanya haya mambo 9 haraka. Cha kwanza, acha dhambi. Dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Dhambi inamfanya laana impate mtu ili kila atakachokifanya kisifanikiwe. Dhambi inamfanya mtu aliyetaka kufika mbali aishie pale pale. Dhambi inamfanya mwanadamu yeyote asiwe na uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu. Kumbuka kuna watu wanamtegemea Mungu na kuna wengine wanamtegemea shetani. Wale walioamua kumtegemea shetani wana siri zao za kutoa kafara wengine na kuiba nyota za watu wengine na kufanikiwa mafanikio feki na kufanya vitendo vya giza visivyofaa. Lakini wewe unayemtegemea Mungu, unayemtumainia Mungu, lazima uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Cha pili, mjue Mungu, naomba hekima yake ikuongoze na itawale. Cha tatu, tatua matatizo ya watu. Ina maana unaponyosha mikono tu, usifanye jambo, ukimbie matatizo, usiwe ni msaada kwa watu wengine, ina maana hakuna chochote kitakachotokea kwako. Ili Mungu akubariki kupitia watu, lazima uhusike kwenye maisha ya watu. Angalia kwenye maisha ya watu wanaokuzunguka, ni matatizo gani yanayowasonga ambayo unaweza uhusike uyatatue ili wakupe zawadi ya fedha. Fedha ni zawadi ambayo mtu anapewa baada ya kutatua matatizo ya watu. Na kama unategemea pesa kupita tu kupewa kama zawadi au kupewa tu bure, jua hakuna kitu cha bure, hakuna fedha ya bure. Kila unachopewa, iwe ni kwenye ndoto au kawaida, jua kuna mikataba inatengenezwa. Unapofanya kazi ukapewa fedha, ina maana ni fedha halali. Usipofanya kazi ukapewa pesa ya bure, jua kuna connection. Nakumbuka maandiko yanasema kwamba mkono unaotoa ndo unaobarikiwa, sio ule unaopokea. Lakini kitu cha nne, fanya kitu cha tofauti na ongeza ubora kwa kile kitu unachokifanya. Ukifanya kama watu waliokutangulia, hautoweza kuweka utofauti na watu hawatokufuata, watazidi kubaki kule kule waliko. Lakini ukileta kitu cha tofauti, utavuta attention ya watu, na hapo ndipo wengi wataleta fedha kwako, kwa sababu watapata kitu ambacho ni cha tofauti, ladha tofauti. Iwe ni mfanyabiashara, uwe ni mkulima, uwe ni mwimbaji, uwe ni mfanyakazi, uwe ni mtoa huduma yoyote, labda ni mtumishi, fanya kitu cha tofauti kwenye kile unachokifanya ili watu wavutike kwako. Kumbuka, roho ya hekima inaleta roho ya ubunifu, na roho ya ubunifu inakufanya uwe tofauti, na ule utofauti unavuta roho za watu. Lakini kitu cha tano, usiogope wala usijihukumu kwa yaliyopita. Wengi kwa sababu tumezaliwa kwenye familia ya umaskini tunahisi hatuwezi. Lakini kama umezaliwa kwenye familia ya umaskini ukafa maskini, kosa si la wazazi, ni lako. Kuzaliwa kwenye familia ya umaskini, kosa linaweza liwe la mzazi, lakini kufa kwenye umaskini ni tatizo lako mwenyewe, wala hauna wa kumlaumu. Kwa Angalia watu wengi kwenye Biblia walikuwa ni watu wa kawaida, lakini Mungu aliwainua akawapa hekima, wakaja na suluhu la matatizo, wakapata matokeo. Hebu angalia Daniel, Mungu alimpa hekima ya kutatua tatizo la ndoto la nani? La Nebukadreza, akafanikiwa, ukawa ni mlango wa mafanikio. Chukulia mfano mwingine, Daudi. Mungu alimpa neema ya kupiga kinubi, akajikuta ameingia kwenye mfalme kwenye nyumba ya mfalme. Lakini pia Mungu alimpa neema ya kupigana vita, aliweza kuwapiga madubu simba, kwa hiyo akampa ujasiri huo wa kupigana na Goliath, ukawa ni mlango wake wa kutokea. Lakini chukulie mfano mzuri mwingine, tuangalie Yusufu. Yusufu akiwa gerezani aliweza kutafsiri ndoto. Kwa hiyo kupitia kutafsiri ndoto Mungu akampa neema. Kwa wengi tunaona Mungu ametengeneza milango mikubwa. Kwa na wewe unapomwamini Mungu, ukatembea naye, ukajihusisha, ukawa ni mtu ambaye huchoki, ukati tamaa, hujihukumu kwa elimu ulionayo, mazingira ulikotoka, familia ulikotoka, ina maana Mungu ataweza kuweka kitu ndani yako. Kumbuka Mungu anaweza kuvinua vitu vinyonge vilivyodharaulika ambavyo hata havijasoma vikawa watu wakuu. Wakina Petro hawakusoma, wanafunzi asilimia karibu 80 ya wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajasoma, lakini ndio watu wakuu. Ndio maana Petro siku moja na wanafunzi wengine wakiwa wanahojiwa mbele ya baraza wakashangaa, mbona hawa watu hawajasoma lakini wana hekima hii? Wakaanza kujiuliza juu ya Yesu. Yesu mbona ni mtoto wa seremala lakini hekima hii anaitoa wapi? Unapozidi kumpenda Mungu, kumwamini na kutembea katika neno lake, hekima ya Mungu inakujaa, na hekima ya Mungu inakufanya uwe ni suluhu la matatizo ya watu wengi, na Mungu akubariki na kukufanikisha kupita kawaida. Lakini kitu cha saba, focus na ujihusishe na kile Mungu alichokupangia bila kujali nini kinakukatisha tamaa. Wewe kuwa na focus. Watu wenye maono, maandiko yanasema pasipo na maono watu huangamia, watu hupotea. Maono ya Suleimani yalimfanya mtu mkuu. Maono ya Bwana Yesu yamemfanya mfalme. Maono ya Daudi yamemfikisha mbali. Maono ya Daniel yamemfikisha mbali. Una maono gani kwenye maisha yako? Maono ya Nehemia yalimfikisha mbali. Kwa hiyo na wewe unapotengeneza kujiona sehemu fulani hata kule ambapo hujafika, utafanya mambo makubwa. Lakini macho yanadanganya. Ukiamini macho yako utapotea. Kwa sababu watu wa Mungu tunaenda kwa imani, kwa kuwa na uhakika, kwa kuwa na maono makubwa. Kwa sababu Mungu yeye atathibitisha kila utakachokifanya as long as kinatimiza mapenzi ya Mungu. Wewe ukijiwazia kuwa mtu mdogo, Mungu atakupeleka pale pale unapowaza. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi tuna nguvu kubwa ya Mungu au tuna nguvu ndogo ya Mungu kwa sababu ya sisi wenyewe tunaona nini. Tunaweza kuwa watu wakuu au watu wadogo mbele ya Mungu, inategemea tunaona nini. Ukiona mambo makubwa, Mungu anathibitisha mambo makubwa. Ndio maana maandiko yanasema Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kinachohitaji ni kutafuta ujuzi, kinachohitaji ni kupambana, kinachohitaji ni kutokata tamaa, kinachohitaji ni kutafuta nidhamu binafsi zitakazotuwezesha, kinachohitajika ni kuishi maisha bila kukata tamaa na bila kugairisha mambo. Tunapoamua kufanya jambo ni kuishi kwa uhakika na kupiga hatua taratibu. Hakuna mtu yeyote anaweza kujenga nyumba kwa siku moja. Hata mtoto kabla ya kukimbia anaanza kwa kutambaa, au muda mwingine anaanza tu kwa kukaa au kwa kulala tu. Kwa wengi wanaotafuta mafanikio ya haraka wanaishia pabaya, kukata tamaa, kuchoka, kushindwa na kujiona ni kama wengine wameshawatangulia, kwa hiyo wao hawawezi. Acha kujilinganisha na watu, acha kukata tamaa, acha kuchoka, pambana, kuwa na focus, kuwa na bidii, kuwa na nidhamu binafsi. Mwamini Mungu, mtegemee Mungu na ishi maisha matakatifu. Lakini pia 8, jitume, usichoke, zidi kusonga mbele bila kujali ni nini kinatokea, ni nani anasema nini, kwa sababu maneno ya kujinenea wewe yana 80% ya kukufanikisha. Maneno ya kunenewa na wengine yana 80 tu kukufanikisha. Kwa hiyo kile unachokiona ndo unachopata. Ukiwa na maneno ndani yako yanayokushusha, yanayokukatisha tamaa, yanayokuonesha wewe ni maskini, huwezi, kwenye familia ya maskini wewe huwezi ukapiga hatua, ni mtu mnyonge usiyefaa, ndugu, utaishi maisha ya kawaida. Lakini ukianza kuona mambo makubwa, utakuwa mtu mkuu.
Ukianza kuona focus kubwa, ukianza kuona matokeo makubwa, utajiri mkubwa, utumishi mkubwa, ubilionea mkubwa, kazi kubwa, ukulima mkubwa, biashara kubwa, uimbaji mkubwa, ndugu, yale ukianza kuyaona mambo makuu, unaanza kuchaneliwa huko. Maana yeye kazi yake Mungu ni kuthibitisha kile unachokiona. Yeremia, Mungu anamuuliza umeona nini? Akasema nimeona hiki, akaona itakuwa hivyo. Kuna wewe kile unachokiona Mungu anathibitisha. Ndio maana maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini maandiko yanasema mwanadamu hutengeneza njia yake, Mungu anathibitisha tu hatua zako. Soma kile kitabu cha Mithali 16:1 na 9, utagundua vizuri haya ninayokufundisha kwa jina la Yesu. Usichoke, usikate tamaa, zidi kusonga mbele na utaweza kuwashinda watu wanaotumia hirizi, wanaotumia uchawi na uganga na ushirikina kwenye kila wanachokifanya. Lakini 9 na mwisho, ishi kama hutoishi tena. Hivyo fanya kitu kwa ubora, kwa kutoogopa chochote, kwa sababu kuna watu leo waliogopa uchawi, waliogopa watu wengine, wameishi kama maskini, kama watu wasio na matokeo makubwa. Mwanadamu usimwogope, mwanadamu hawezi akakuua wala kukufanyia chochote. Maandiko yameshasema kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Unachotakiwa wewe ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kama hauko mwaminifu kwa Mungu, kweli adui, mchawi, mganga, mshirika, mtu yeyote anaweza haribu maisha yako na kukutesa. Lakini ukianza kumwamini Mungu na kumpenda na kumtegemea yeye, ndugu, wewe ni mtu mkuu. Wewe ni mwali wa moto. Maana maandiko yanasema nitawafanya watumishi wangu kuwa miali ya moto. Lakini soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na 3, anakuambia nitakubariki, nitalikuza jina lako. Kila atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Kwa tunahitaji neema ya Kristo. Tunahitaji kuungama dhambi zetu na kuacha maovu. Tunahitaji kutembea katika usafi na utakatifu. Tunahitaji kumjua Mungu zaidi ya kujua matatizo yetu, kujua hofu zetu, kujilinganisha na watu wengine, kuwategemea watu wengine. Tuanze kuanzia pale tulipo na kile kidogo tulichonacho, tuzidi kusonga mbele. Mimi nakupa hakika Mungu ni Mungu anayeweza kukufanya nyota na mtu mkuu kwenye kitu chochote, iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, kwa sababu tunaitwa tofauti na kila mtu ni mtumishi wa Mungu, bila kujali wewe ni mfanyabiashara, mkulima, mwinjilisti, mwimbaji, as long as unatimiza mapenzi na maono ya Mungu kwenye maisha yako, unakuwa mwaminifu kwake na unazingatia misingi ya kimungu kwenye kile kitu unachokifanya. Nawapenda. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, vitabu zaidi ya 100, lakini mamilioni ya watu wameona neema isiyo ya kawaida, wamefunguliwa ufahamu, wanatembea kwa ushindi na wanafanikiwa kirahisi. Matokeo yako yanawezekana. Miujiza, ishara na maajabu ni kama kunywa maji, maana Mungu anawabariki watu wengi sana, na wengi tunaowaombea maisha yao hayajabaki kama yalivyokuwa. Waliokuwa chini wamekuwa juu, maskini wamekuwa watajiri, viwete, viziwi, vipofu wanaanza kuona na kufanya mambo makubwa. Mungu anaanza kuwapenda watu wale ambao walikuwa hawajui kama upendo wa Mungu upo. Usikate tamaa, usichoke, usijione mnyonge na usishindwe kumfuatilia na kumpenda Mungu. Kumbuka kuomba, kukesha, kufunga, kuishi maisha matakatifu, kuwasaidia yatima na wajane na kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa hiari na kwa moyo mweupe bila kulazimishwa. Ni mambo yatakayokufanya uwe mtu mkuu, nyota, na utakayeishi kwa ushindi milele. Ninawapenda mno. Yesu anawapenda kupitiliza in Jesus name. Amen. Shalom.